Goli la mapema zaidi afu goli la kwanza.
Ndio.
Cha kwanza unaenda kumsifu Mohamed Damaro.
Alivyoenda kupokonya mpira.
Mohamed Damaro alikuwa mbali na face. Hiki mashabiki wa Simba, mona au wanachama wa Simba, kuna baadhi walikuwa wanalalamika Azamu, mona wakicheza na Yanga kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa chini.
kwamba Jana hapa sasa nimeanza kuelewa. Yale yalikuwa mazoezi ya mechi kubwa zijazo.
Na washatuma salamu.
Ah, kwamba mechi yote ambayo Simba na Azam wanatangulia kupoteza ama wataisare, hilo kosa Yanga alirudi.
Washatuma salamu
Mechi zote ambazo Yanga huwa anazipoteza au kusare ndo anakuwa
Tunarudi pale pale Chagamba. Yanga ni wazuri sana kwenye kutumia makosa yako.
Hapo hapo
ukionyesha. Na Yanga anapokukamata kwenye mchezo wote wanakuonesha hatari yao. Sio kusema Azam wanapocheza na Yanga eti wanakuwa hapo chini wanaruhusu magoli ya kawaida. Yanga anatumia nafasi kutokana na makosa anayofanya Azam. Goli la pili Chagamba, sasa lile goli la pili sasa pale mimi ndo naenda kumlaumu sasa Yoro.
Yoro Diaby.
Yoro Diaby sasa mimi ndo namlaumu kwa sababu Yoro Diaby ile pasi aliyopiga Chagamba ina umbali ya kumiliki. Fika hatua anakwambiaje haiwezekani eti wewe chumba chako unaishi na mkeo upige hodi.
Anakwambia Simba sio timu ya kugonga Yani
Kwa hiyo sisi wake. Okello. Yani Allan Okello anapiga ile pasi unaweza kusema kama anatenga na mkono. Alafu ile pasi ukitaka kuangalia anavyopiga Allan Okello uangalie mpira, anaangalia juu anatoka nani. Chagamba hata kama atafunga goli 30. Mimi style ya Gift Kitambala Bola au Fred funga funga, mimi masteka wale wanivutia. Mohamed Damaro kwa sababu huyu Mohamed Damaro lazima tumwandae hapa. Michezo ambayo tunaenda kucheza, yani kama tutashindwa kujiandaa kwa hii style, timu itaka Mlandege na Simba mbingu na ardhi Chagamba.
kweli. Mbali mbali.
Mbali mbali. Yani sisi hata kama leo Mlandege tunamfunga goli moja tunatakiwa Chagamba tujilaumu. Vile vile nikirudi kwenye ligi na mchezo na Simba. Sasa kutokana na mkosa Mudathiri haya, hapa lazima nimtumie Mohamed Damaro. Mohamed Damaro namtumia kwa style yake yeye, Mona na Duke Abuye.
Duke Abuye, ndio.
Sijui unanielewa, mwanamume asiochoka anakwambia nyuma na watu wengi wanamtegemea. Sasa akichoka hawa nyuma itakuwaje? Na ukiangalia mawinga wa Azam pembeni, si ndio? Hawana usaidizi timu ikiwa inashambuliwa.
Hawana usaidizi akina Idi Nado.
Yaani tofauti unavyomuona Max Nzengeli, tofauti unavyomuona Alani. Ndivyo alofanya Prince Dube.
Afa kaiweka tena.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Rudia tena.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Nyinyi mlilia kwa kuondoka Dube kwa sababu mlikuwa mnaujua ubora wake, ndio ule sasa.
Ndio.
Kwa ubora ule Azam ndio alitakiwa achukue lungu nne ndo kala mbili na mpira mwingi umeuona. Ingawa kipindi cha pili kajipapatua papatua kidogo kuna ladha kaileta. Haya huyo Mbeya City. Kwa sababu Mbeya City kaekewa ujue Pacome. Mbeya City kaekewa Dube ujue. Kaekewa.
Karibu sana Touchline, karibu niko na Miraji mara moja, Che Guevara Umoja wa Mataifa, captain kutoka Ubelgiji. Wengine wanapenda kumuita Bigi kutoka stesheni, lakini kutoka Mabibo wanamuita Special One kutoka kwa Bigi mwenzake. Kumbuka ya kwamba jana Young African alikuwa kimenyana na Azam FC na hatimaye Young African amejihakikishia milioni 100 mpaka kufikia jana. Hiyo 50 ni baada ya kuishinda fainali ambayo tunategemea leo hii kumuona mpinzani wake kutoka katika mechi ya Mlandege dhidi ya Simba Sports leo. Lakini usisahau ya kwamba ukiniona mimi na Miraji mara moja, Che Guevara Umoja wa Mataifa, tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania. Bango linasomeka linda mali zako za thamani, kata bima sasa kupitia simu yako. Usisahau ya kwamba kulinda mali zako za thamani, bima bora inapatikana MGen peke yake, wanaopatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Pesa, barabara Bagamoyo, phone namba 1 pale na pale utapata bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, gari, pikipiki ama bajaji. Lakini usisahau ya kwamba iko bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi, na pia iko bima kwa ajili ya biashara yako. Na hao MGen unaweza ukawapata kokote kupitia mawakala wao wanaopatikana Tanzania nzima. Mwambie tu wakala ya kwamba anahitaji kulinda mali zangu za thamani na bima bora kutoka MGen. Usisahau kwamba Kauga Kanzu Classic wanatupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wakipatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Mwaja. Tuko pia na Serenity Sauna wanaokupa mazoezi tiba ambayo lengo lake kubwa ni kuiongeza nguvu kinga yako ya mwili iweze kupambana na magonjwa nyemelezi. Hawa wanakupa huduma kama spa, sauna, scrub pamoja na massage. Vyote hivyo wakivilenga kuiongeza nguvu kinga yako ya mwili kupambana na magonjwa nyemelezi. Na hapo utatoa vitu kama sumu mwilini, utatoa vitu kama taka mwili, la kwamba hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi. Fashion ndio watu pekee wanaokuuzia jezi pamoja na t-shirt kali ambazo hata uzifue mara 100 haziwezi kupoteza ubora wa saizi yake wala kupoteza ubora wa rangi yake. Kumbuka ya kwamba hawa wanapatikana Kariakoo Kongo, mtaa wa Uhuru pamoja na Kongo pale. Lakini usisahau ukifika pale waambie kabisa ya kwamba mimi ni mwanafamilia wa Finest ili upate huduma ya KVIP. Bila kusahau Kingbet wanakuambia beti Na ushinde kifalme, huku ukumbuke ya kwamba iko ofa ya kwamba utakapofungua akaunti yako mpya na KingBet leo hii utapata shilingi 2000 kama kianzio chako cha mkeka wako wa kwanza, na bila kusahau utakapoweka shilingi 1000 kwenye akaunti yako na kubetia mpira wa miguu ama mpira wa kikapu utaingia kwenye draw ya butua kwa buku ambayo inakuwezesha wewe kushinda vitu kama friji, bajaji, pikipiki, na usisahau vile vile humo ndani kuna TV. Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa.
Awe.
Kapteni kutoka Ubelgiji kule, kutoka Ubelgiji, Kapteni.
Sasa kabla hujafika mbali zaidi, jana baada ya game ya Yanga kuisha, nikanapiga story na mwanangu mmoja anaitwa Baba T.
Baba T.
Anaishi zake Holland.
Holland hiyo.
Katika kupiga piga story tumeongea mambo mengi sana.
Ndio.
Mengi sana.
Ndio.
Akaniambia mara moja katika jina ambalo mimi nalipenda kutoka moyoni, ingawa hilo jina sijakupa mimi, Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore ndo analipenda yeye.
Baba T analikubali sana.
Mimi mawili, Bigi pamoja na Che Guevara.
Baba T, Ibrahim Traore.
Ndio. Kutoka Zanzibar.
Kwa sababu yeye mwenyewe binafsi yake yule mwamba anamkubali.
Ndio.
Na mimi mwenyewe mara moja ananikubali.
Ndio. Akasema kwamba japo hajakupa yeye.
Na hakuna kitu ambacho anachofurahi Baba T. Yaani kama vile anavyotoa zile hisabati za Sheikh Rashid, sababu mwanae kipindi Sheikh Rashid anacheza Baba T naye anacheza.
Kumbe Wacha.
Baba T naye fundi wa mpira. Ila maisha tu ya utafutaji.
Okay.
Endelea Chagamba.
Bwana, mimi nisisahau kuambia kwamba tunachojivunia sisi, mimi Miraji mara moja pamoja na timu nzima ya Finest, ni wewe hapa ambaye ni mwanafamilia wetu ambaye mara nyingi sana tumekuwa tukishiriki vitu vingi sana tofauti tofauti kwenye shida, raha na karaha, tumekuwa wote. Na kwenye hili ambayo tunalo hivi sasa la kuchangia watoto yatima ni moja kati ya matukio ambayo yanatuunganisha sisi na wewe pamoja na jamii. Kwa hiyo tunahitaji kufanya muunganiko wetu zaidi ya vile ambavyo tulifanya msimu uliopita. Ni kawaida yetu kama Finest wote kama familia kutafuta kile ambacho tumekipata, tunakiweka kwa pamoja, tunawapelekea watoto wanaoishi mazingira magumu na wale ambao wamepoteza wazazi wao. Na hilo tunalifanya kupitia nambari 0769434967. Jina ni Miraji Hamisi mara moja. Tuchangie wote mapema kwa sababu kampeni tumeifungua mapema. Kila mmoja achangie kwa nafasi yake, kila mmoja ashiriki kwa nafasi yake, lakini wakati unaweka mchango wako uambatanishe na dua yako, si ndio Miraji?
Jambo la kheri, jambo la kheri Chagamba.
Ndio. Na usisahau ya kwamba nambari ni 0769434967, nitakuandikia hapo. Jina Miraji Hamisi mara moja. Kila mmoja ashiriki kwa namna yake, kila mmoja apate nafasi ya kushiriki na tufanye zaidi ya kile ambacho tulikifanya msimu uliopita. Jana Dar es Salaam Derby. Niwakumbushe watu walichokizungumza jana Miraji, ya kwamba gemu ya jana ilikuwa inaamuliwa kwenye vitu hivi viwili. Huyo hapo Miraji mara moja
Kuja kuizungumzia kiufundi.
leo Dar es Salaam Derby. Azam na Young Africans.
Chagamba, hiyo mechi inaamuliwa sehemu mbili tu.
Basi.
Basi.
Wapi na wapi? Wapi na wapi?
Cha kwanza kati.
Eneo la kiungo.
Eneo la kiungo. Cha pili eneo la ushambuliaji.
Eneo la ushambuliaji. Kimaanisha matumizi ya nafasi.
Matumizi ya nafasi ndio inaenda kuamua mechi.
Basi.
Azam atapata nafasi, Yanga atapata nafasi. Atakayetumia hizo nafasi ndio kamaliza mechi.
Basi.
Na atakayekamata kiungo ndio kamaliza mechi.
Unafikiri kulingana na mechi iliyopita kilichotokea, hii inaweza ikawa mechi ya kisasi au kukamiana?
Hii zaidi ya ile. Unajua Chagamba, ukiangalia ule mchezo ulioisha, sawa, ule mchezo ni mkubwa, lakini Chagamba ukija kuangalia kuna baadhi ya matukio yalikuwa chini sana. Sio, unaelewa? Ufinyu wa nafasi ulikuwa ni mchache sana. Ndio maana kuna baadhi ya matukio yalitokea yalionekana sana kwa sababu ufinyu wa nafasi.
Ndio.
Lakini mechi hii Chagamba nafasi zitakuwa nyingi.
Zitakuwa nyingi. Pande zote mbili.
Tofauti na ile. Kwa sababu unajua Chagamba, unaweza ukamsoma mtu kipindi upo mbali na unaweza ukamsoma mtu kipindi upo karibu.
Ndio.
Yanga kashamsoma Azam yupo karibu na Azam kashamsoma Yanga yupo karibu. Yaani akiwa karibu kamsoma, akiwa karibu kamsoma.
Akiwa mbali.
Akiwa mbali kamsoma. Manake namaanisha walisomana kabla mchezo, manake Azam anacheza na timu nyingine, mbona Yanga anacheza na timu zingine. Wakaja kusomeana karibu kipindi wamecheza wenyewe.
Wameenda kwenye mashindano.
Sasa hivi wanavyoondoka tayari washajuana, wanarudi tena. Ule ugumu wa mwanzo hautoupata sasa hivi. Ataikamata midfield. Umeona kati kiungo, Chagamba kamaliza mechi. Atakayetumia nafasi, kwa sababu ataikamata kiungo ndo atatengeneza nafasi.
Ndio.
Akitumia nafasi atamaliza mechi.
Zungumza jana mapema asubuhi. Miraji, hatimaye tumekishuhudia kile ambacho ulikizungumza, lakini mchezo wa jana ulikuwa na matukio mengi.
Ndio.
Cha kwanza ambacho mimi nahitaji kuuliza, ile ilistahili kuwa Dar es Salaam Derby mechi ya jana?
Imestahili.
Imestahili eh?
Imestahili.
Kwa matukio yepi Miraji?
Cha kwanza ni mashabiki wamejitoa sana. Unajua bwana Chagamba, kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar na maisha ya Zanzibar,
Sana. Ndio. Dar es Salaam kwenda Zanzibar. Sisi tunaojua kulala kwake. Kulala kwake.
lazima upitishe done kwa familia.
Utajibana usile.
Chagamba, kwa timu ya Finest Tukitaka kwenda fainali, familia lazima wapush pakubwa, kwa sababu Chagamba maisha ya Zanzibari
Kulala. Tunajua.
Na ili goma lilivyobadilika sasa hivi ndo nganganga. Kwa hiyo cha kwanza Chagamba kiufundi, cha pili mashabiki wamejitokeza, wameenda kuonesha thamani ya muungano.
Miraji. Ndio.
Na ule ndio muungano wenyewe.
Ndio.
Nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja mnapata burudani na nje ya uwanja mnafanya ule utani uliokuwepo salama.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Utani uliokuwa salama, huo ndio muungano, kwa sababu wapo mashabiki umeona wanaisapoti Azam ni Wazanzibari, na wapo mashabiki wanaisapoti Azam huku bara, na vile vile wapo mashabiki wanaisapoti Yanga wa Zanzibari, na wapo mashabiki umeona wanaisapoti Yanga kutoka hapa.
Uliokuwepo salama. Ndio. Kutoka Zanzibar na kutoka hapa. Ndio. Wamekusanyika wote jana, ndio.
Tumewaona kina Nasolo, wakina Godi, tumewaona wameenda kulisapoti chama lao, na vile vile walikuwa wanataniana, lakini ukiangalia Chagamba mazingira ya utani ni salama.
Ndio.
Sasa zile ndio burudani na ule ndio muungano wenyewe.
Sawa sawa.
Sasa
Miraji mapema sana, dakika ya 4 tu. Azam kawekwa mguu juu, mguu juu.
Chagamba, nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekwambia Chagamba, atayecheza vizuri kati anaenda kuamua mechi, na atakayetumia nafasi anaenda kuamua mechi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui nani Chagamba.
Ndio.
Ukiangalia kipindi cha kwanza Azam kafanya makosa matatu, Yanga kaenda kumwadhibu kwenye makosa mawili.
Matatu. Meya mapema tu.
Ehe, ile moja kadari ya Mungu tu, Allan Okello alijua tayari ile chuma imeenda kula imekula besela au chuma imekula chuma, chuma imerudi ndani.
Nimo. Imekula besela. Ndio. Ilikuwa tayari ile.
Chagamba, ukiangalia Azam walikuwa wanahitaji kutoka kwa utaratibu zaidi.
Watoke moja moja ile.
Afu kuja kuangalia kwa pasi fupi, wapige pembeni, umeona, wapige ndani, wanapoangalia wapi kuna gepu, wapi mpira unakwenda salama. Sijui unanielewa. Na Yanga walijua Azam watatoka kwa staili hii, kwa sababu ile staili waliocheza Azam jana haina tofauti na staili waliocheza mechi ya Benjamin Mkapa waliotoa suluhu.
Ndio, ndio ile walocheza kipindi kile.
Yani Azam wanatoka kwa spidi ndogo na wakishafuka mstari wa kati ndio wanaanza kukimbia kwa tegemea mawinga wao wa pembeni.
Ndio, ndio.
Umeona? Na winga ambao unamtegemea sana ni Idi Nado. Umeona? Wakishavuka mstari wa kati ndio wakimbie. Lakini wakitoka nyuma watoke kwa staili, umeona, fupi fupi. Yani tunaondoka pale, tunaondoka pale ili Yanga, umeona, wavutike, waende kukaba kwa idadi nyingi.
Gonga hapa, gonga hapa tuondoke. Ndio. Ndio.
Wakishakaba kwa idadi nyingi, si ndio?
Ndio, ndio.
Maana yake mpira ukivuka kwenye mstari wa kati Yanga wanakuwa na idadi ndogo. Wakishakuwa na idadi ndogo, Azam wanao watu wengi wa kukimbia kule mbele.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Wanao watu wengi wa kukimbia kule mbele, ndio kitu ambacho umeona walikitegemea.
Watu wengi wa kukimbia kule mbele. Ndio.
Na ukiangalia mawinga wa Azam pembeni, si ndio? Hawana usaidizi timu ikiwa inashambuliwa.
Hawana usaidizi akina Idi Nado.
Yaani tofauti unavyomuona Max Nzengeli, tofauti unavyomuona Allan Okello.
Ndio.
Allan Okello ana utulivu mzuri kwenye kukaba, kwenye pressure, lakini kwenye maeneo ya kwenda kuziba ile mianya utamuona tena anafika kwa nafasi kubwa sana, tofauti na Idi Nado.
Lakini lazima aongezeke. Utamuona kaongezeka.
Idi Nado ni mchezaji ambaye anapenda kucheza kwa spidi na anapenda kucheza kwenye mapana ya uwanja.
Timu iwe na mpira aletewe.
Yaani timu iondoke spidi, alafu hiyo kwenye mapana ya uwanja. Idi Nado ndo utamuona.
Ndio.
Sasa Azam ameona sisi tukiondoka kwenye mipira mirefu, tumruhusu Idi Nado akimbie, umeona, kwenye mipira mirefu tukitokea nyuma. Hawa Yanga umeona wazuri sana kwenye mipira, maanake mipira mingi tutakuwa tunapoteza.
Inapotea tu.
Sasa inabidi tuwavute, umeona, tunawavuta vipi? Tumiliki mpira na tuondoke kwenye staili ya pasi fupi fupi.
Taratibu taratibu.
Umeona, na tunaangalia wapi kuna magepu. Chagamba, ukiliangalia lile goli la kwanza la mapema,
La mapema sema, Miraji sema goli la mapema zaidi.
goli la mapema zaidi afu goli la kwanza.
Ndio.
Cha kwanza unaenda kumsifu Mohamed Damaro.
Alivyoenda kupokonya mpira.
Mohamed Damaro alikuwa mbali na Faisal, lakini alijua kabisa huu mpira utakuja pale, kwa sababu huku pembeni tayari sisi tushaziba, au lazima wataforce kupitia ndani.
Unaweza ukaja hapa. Watamletea huyu.
Sasa mimi nikimsogelea karibu tayari, umeona Azam atanistukia, na wakishanistukia Azam, huu mpira huwezi kwenda tena kwa Faisal, na huu mpira ukwenda kwa Faisal kwa timing zangu mimi, huu mpira unaweza kaona madhara.
Ngoja nimwache kwanza. Na uwai.
Mohamed Damaro akamvizia ile pasi James Akaminko, kipindi anapiga Faisal hakuwa tayari.
Timing.
Chagamba, mimi nakwambia ukweli, watu wanamlaumu sana James Akaminko kwa ile pasi aliyopiga ndani.
Ndio.
Wanasema akapiga pasi mona ambayo haikuwa mzuri kwa Faisal.
Ndio.
Chagamba, Faisal ndo hakuwa tayari, kwa sababu Faisal angekuwa tayari, mimi nakwambia Chagamba, ule mpira ungekuwa faulo.
Ah, ndio.
Faisal angekuwa tayari na Faisal angenusa hatari. Unajua Chagamba, kwenye mipira ya kutoka nyuma, umeona, aiza anapokuanzia namba 6 au beki zako za kati namba 4 namba 5, wewe unapokuwa kwenye eneo la kati, cha kwanza Chagamba, macho yako yasiangalie mpira, macho yako yanatakiwa yaangalie sehemu ambayo wewe umeona haupaoni, kwa sababu ukikaa hivi nyuma uoni.
Ndio. 4 na 5, ndio. Yaangalie una ulipo ni salama
Sasa macho yako yanatakiwa nyuma aone. Maana yake inachomaanisha unatakiwa unuse hatari nyuma, nani ananivizia au nani ipo karibu na mimi. Faisal hakufanya hiko kitendo, na Faisal angefanya kile kitendo, Mohamed Damaro alikuwa anaenda kucheza faulo.
Cha kwanza angalia jinsi alivyoingia.
Ndio.
Imeonekana salama kwa sababu Faisal alikuwa tayari na Mohamed Damaro aligusa mpira kama mpira. Na kama angemgusa Faisal, Faisal asingeanza kukaba. Kwa sababu Faisal alianza kukaba. Mohamed Damaro alivyoingia tu alianza kukaba, na alianza kukaba, alijua kabisa kitendo nilichokifanya sio sahihi na hii ni hatari.
Lazima niende nikapunguze hatari yenyewe.
Lazima niende nikapunguze hatari, nishafanya kosa.
Ah, wewe unapunguza hatari watu
Sio neno Chagamba, ndo tunarudi pale pale Chagamba. Yanga ni wazuri sana kwenye kutumia makosa yako.
Hapo hapo ukionyesha.
Umeona? Na Yanga wanapokukamata kwenye mchezo wote wanakuonesha hatari yao.
Kwamba wewe umekosea hapa na kosa lako
Sijui unanielewa Chagamba. Ilifika hatua umeona mashabiki wa Simba, umeona, au wanachama wa Simba, kuna baadhi walikuwa wanalalamika Azamu, umeona wakicheza na Yanga kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa chini.
kwamba Kwa mfano mimi nimeliona
Azam wakicheza na Yanga wanafanya makosa ya kujitakia, Yanga wanaadhibu. Sio Yanga wanaadhibu, ya Azamu hata walivyocheza na sisi mechi zote mbili Tumetengeneza nafasi tumeshindwa kuzitumia.
mlikuwa mnawalazimisha.
Umeona, na wao wanapopata nafasi wanazitumia. Yanga Azam walivyopata nafasi walijaribu kuwazuia wasizitumie. Chagamba mechi ya kwanza Azam wanatufunga goli mbili. Sisi kipindi cha kwanza tumekosa goli ngapi?
Nyingi, afu za wazi wazi.
Chagamba, goli moja linabadilisha mchezo.
Kama jana ile.
Goli la pili linabadilisha mchezo Chagamba. Mechi tuliocheza Azam Complex ya juzi. Yaani dakika mapema, yaani dakika ya kwanza tu.
Sekunde 40.
Selemani Mwalimu alitakiwa abadilishe hali ya hewa. Kashindwa kubadilisha hali ya hewa. Wanafanya makosa Azamu. Sio kusema Azamu wanapocheza na Yanga eti wanakuwa hapo chini wanaruhusu magoli ya kawaida. Yanga anatumia nafasi kutokana na makosa anayofanya Azamu. Hata sisi tumeshindwa kufanya hivyo.
Na mengine huwa anayalazimisha.
Michezo yote miwili tumeshindwa kufanya hivyo. Angalia ule mchezo Azam aliocheza Benjamin Mkapa, aliweza kumfinya Yanga. Umeona asifanye makosa ya ndani. Kosa alilofanya ni hili Na refa akatafsiri ile sio faulo.
moja.
Umeona faulo aliocheza Prince Dube.
Dakika za mwishoni.
Dakika za mwishoni. Lakini ukija kuangalia zile nafasi za wazi Yanga alinyimwa. Sio unanielewa? Jana akapata akaenda kuimaliza Na usitarajie Chagamba mchezo ule Yanga ataushika vipindi vyote viwili, wale wanaocheza nao wapo tayari kawahukumu kutokana na makosa yao.
tena mapema akasema. Miraji jana sio kumlaumu Akaminko.
Na ukitaka kuamini Azamu walikuwa wanacheza kwa staili ile mpaka wanaruhusu goli la kwanza. Ibenge hajabadilisha mfumo. Ibenge hajabadilisha mfumo, ila kitu alichokifanya kwenda kuasisitiza wachezaji wake kuweni makini na kutoka hapo nyuma. Umeona? Hao washatujua kwa sababu kitu alikuwa anachokifanya Yanga. Yanga anajua kabisa mbele mimi nina michezo migumu.
Ndio.
Sijui unanielewa. Inawezekana Simba akaingia finali mchezo kwa mgumu na nikimaliza finali, si ndio? Vile vile nikirudi kwenye ligi na mchezo na Simba. Sasa kutokana na mkosa Mudathiri haya, hapa lazima nimtumie Mohamed Damaro. Mohamed Damaro namtumia kwa staili gani? Kwa sababu akiwa chini zaidi anaposhindwa kuiendesha timu, si ndio? Kuna gap linakuwa kubwa baina yake yeye, Mona na Duke Abuye. Sijui unanielewa, mwanamume asiochoka anakwambia nyuma na watu wengi wanamtegemea. Sasa akichoka hawa nyuma itakuwaje? Duke huyo baba. Sema
Anasema kwamba
yeye hawezi kuchoka.
Kwa sababu
kuna watu wengi wapo nyuma yake wanamtegemea. Sasa yeye akichoka hawa nyuma itakuwaje?
Hapo unamaanisha kwamba kuna watu wanamtegemea maisha ya familia yake au
sasa familia, kuna wazazi, sijui unalewa, kuna wadogo zake anawasomesha. Sasa yeye akichoka maana yake mshahara uingii.
Maana yake sasa umeua wengi.
Sasa Yeye anachokaje? Mwanamume asiochoka Duke Abuye.
Duke Oga Abuye.
Wanaona kocha kaona kabisa. Sasa napomchezesha Duke Abuye na Mohamed Damaro hawawezi kupishana. Na ukitaka kuamini Chagamba, mimi ninachokwambia, angalia goli la kwanza Mohamed Damaro alivyonyang'anya mpira, alifanyaje? Alikuwepo eneo lile lile. Kwa sababu sio mchezaji mzuri umeona kwenye kushambulia. Sisemi ashambulii, anashambulia, lakini hana ubora kama anavyocheza Mudathiri na Duke Abuye. Yeye wanapishana hivi kwenye kukaba, wanapishana na kwenye kushambulia, lakini Mohamed Damaro Chagamba kama unategemea iko kitendo Chagamba timu inaweza ikakatika. Sasa sisi tunafanyaje? Hapa ndani tunaenda kumfinyia Max Nzengeli. Yeye ndo atakuwa na jukumu la Mudathiri haya.
Wewe utaendesha timu.
Yeye ataendesha timu. Yeye ataendesha timu pale Mohamed Damaro anapokuwa chini. Umeona? Maana yake kwa force Azam wazidi kwa wakati. Alafu huku ndo anaenda kutanua sasa. Umeona wakina Israeli Mwenda, umeona wakina Shadrack Kiboka, wakina Allan Okello, Pacome. Ndio maana Pacome alikuwa anacheza namba 10, lakini namba 10 yake Chagamba alikuwa anaifinya pembeni. Alafu mwangalie Max Nzengeli jinsi alivyokuwa anavyoingia kwenye box. Max Nzengeli alikuwa anaingia kwenye box kipindi ambacho Yanga wanaumiliki mpira, wanahitaji kupiga pasi mbili au moja.
Waingie ndani.
Yeye ndo anatoka chini, anaenda kutimiza majukumu ya Mohamed Damaro, kwa sababu huyu Mohamed Damaro lazima tumwandae hapa. Michezo ambayo tunaenda kucheza, yani kama tutashindwa kujiandaa kwa hii staili, Timu itakatika kwenye michezo ambayo ilikuwa muhimu na yenye pressure kwetu sisi kwa eneo la kiungo.
Hasa kwenye eneo la kiungo.
Kiungo ndio sehemu ya mpira Chagamba. Ndio maana ukija kuangalia Yanga, si ndio? Wamecheza wengi sana pale kati kupitia mona watu wanne. Maanake nazungumzia Duke, namzungumzia Mohamed Damaro, namzungumzia Max Nzengeli, namzungumzia na Prince Dube.
Sawa. Ndio. Ndio.
Prince Dube mipira yote alionyang'anya, mashambulizi yote ambayo yeye anaanza alikuwa anaanzia kati.
Kati kati.
Kwa sababu gani? Tumwache Mohamed Damaro kwenye jukumu hili.
No, akabe tu.
Jukumu lingine kama atafanya la ziada litokee la ziada.
Lakini sisi tumsapoti.
Lakini kwa jinsi anavyocheza tusimlazimishe kwenye hii michezo migumu, tutamharibu kabisa. Tumwache acheze kwenye staili yake. Ila sisi kwa sababu tunahitaji umiliki wa mpira hapa kati, lazima tucheze kwa staili hii.
Tujishepu sasa. Kwa Miraji jana hapa sasa nimeanza kuelewa. Yale yalikuwa mazoezi ya mechi kubwa zijazo.
Na washatuma salamu.
Ah, zile salamu zile.
Washatuma salamu. Washatuma salamu.
Kocha wao anakuambia sasa mimi simpangia kupita.
Washatuma salamu kila eneo, na wao wameenda kutuonesha wapo tayari.
Wameonyesha wapo tayari.
Wapo tayari kwa mtu yoyote ataingia fainali.
Kivipi? Ah, yoyote kwa sababu kocha akasema.
Yoyote ataingia fainali, wao wapo tayari.
Kocha aliulizwa.
Na ndio maana wametuma salamu. Salamu ya kwanza wameenda kutoa somo kwenye kutumia nafasi. Umeona?
Kama kawaida.
Unaiweza ukaimaliza mechi kwenye nafasi chache, mechi ikaisha.
Afu dakika 10 tu.
Dakika 10 mechi imeisha. Mechi tena haina ladha zaidi ya lawama.
Miraji. Kama haina ladha tena ni kusaidiana tu.
Ibenge kabeti. Na ukija kuangalia Chagamba, Ibenge na maswali mengi ya kwenda kumuuliza.
Kwa nini?
Chagamba, mechi kama ile, kama mimi ndio Ibenge, siwezi kwenda kumpa Issa Fofana. Sijui unanielewa?
Kwa nini? Ah, Issa Fofana golikipa.
Kwa sababu ukiangalia takriban michezo kama miwili au mitatu, Aishi Manula ana ubora mkubwa sana kwenye zile mechi kubwa.
Ni kweli tumemwona hata dhidi ya Simba.
Tumemuona mbele ya Yanga, tumemuona mbele ya Simba. Wana guest wani anakupa, ukipiga mbali anakupa, alafu vile vile anaongea tofauti na Issa Fofana. Unajua Manula anaongea sana. Umeona ule mpira wa James Akaminko aliopiga ndani, ile Manula angekuwa kashapiga kelele dunia mzima tungemsikia.
Ah, Manula anazungumza. Ndio.
Yule mwamba anavyojua kunusa hatari, lakini mwangalie Issa Fofana.
Ndio.
Sio kipa ambaye anaongea. Yaani na hata kama kiongea hafoki kwenye hatari.
Haongei na mabeki.
Umeona hajui. Umeona?
Kwa pale palitakiwa aje Aishi.
Hajui kupanga mabeki wake hatari sehemu inapotokea. Lakini Manula anajua. Mimi nisingebeti kama alivyobeti Ibenge.
Ah, okay.
Mimi ningemweka Manula, na kama Manula anaumwa ningemweka Foba kwa sababu nishamuona ubora wake mbele ya Azam.
Ndio.
Lakini Issa Fofana pale kacheza kamari.
Pale alicheza kamari.
Pale kacheza kamari. Hauwezi ukamlaumu kwa goli alizofungwa.
Ndio.
Ila unamlaumu kwa matukio yaliyotokea kwa Aishi Manula, hatari zile anazijua. Yaani goli alizofungwa umlaumu hata hili hata moja.
Hivi Miraji.
Lakini Issa Fofana hatari anaweza kaiona, lakini Chagamba asichukulie tahadhari. Manula hatari akiiona, tahadhari yake ni kubwa kuliko hata hatari yenyewe.
Hivi Miraji, umegundua kwamba toka kuna kauli ulizungumza kwamba ile ulosema kwamba dakika 15 zikiisha chuma hiki hawajapata goli. Subiri, wakiwa hawajapata goli mechi iishe. Sasa hivi Yanga hafiki dakika 15 toka mechi ile.
Hafiki.
Hafiki ya 15.
Ndio ametuma salamu Chagamba. Yanga wameenda kuonesha wapo tayari. Yaani sisi tupo tayari. Yaani sisi tunahitaji dabi ziwe hizi ndani ya hizo siku 4 au 5 mnazozisema nyinyi.
Anayekuja aje? Mbili.
Sisi tupo tayari. Yaani quality itaamua. Ndio maana nikakwambia Chagamba, timu bora inashinda kwenye kiwanja chochote.
Kwa hiyo Miraji kwamba yani Yanga yani anataka
National Ahli anashinda mpaka vichochoroni huko. Unasikia Mogadishu sijui kwenye uwanja ulipigwa bomu.
uko mali huko.
Ahli anaenda kumanua pale pale.
Uwanja ulipiga bomu.
Sijui unaelewa?
Kwa Miraji Yanga anahitaji dabi. Yaani anataka dabi.
Chagamba, ukiangalia kwenye hii michezo miwili, si ndio? Yaani Chagamba, Yanga hata angejivunja mbele ya Azam unamlaumu vipi kwa quality ya Azam?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini Yanga katuma salamu, oya.
Kwamba mimi sijivunji.
Mimi sijivunji. Sasa nyinyi kajivunjeni kwenye kidagaa.
Jivunjeni nyie. Tuone.
Sababu Mlandege kidagaa.
Kweli.
Mlandege na Simba mbingu na ardhi Chagamba.
Mbali mbali.
Mbali mbali. Yaani sisi hata kama leo Mlandege tunamfunga goli moja tunatakiwa Chagamba tujilaumu. Tucheze kwenye ubora mkubwa au tusicheze kwenye ubora mkubwa.
Inakuwaje?
Mlandege astahili kufungwa goli moja.
Lakini Miraji.
Anastahili achukue lungu 4, 3 mpaka 5. Cha kwanza anatuzoea.
Nimeona.
Umeona mpaka mashabiki wa Mlandege jeuri zimezidi.
Nimeiona ile. Wanakwambiaje? Wanakwambiaje? Kwa timu ile ya Simba sisi tupangie.
Yaani mtu anafika hatua anakwambiaje haiwezekani eti wewe chumba chako unaishi na mkeo upige hodi.
Anakwambia Simba sio timu ya kugonga hodi.
Kwa hiyo sisi wake.
Yaani kama unaingia kwa mkeo ukigonga hodi umetaka.
Eti ukigonga hodi umetaka.
Ukichukua ile lafudhi ya Kizanzibari kugonga hodi wataka.
Sasa zile ni dharau. Sasa zile dharau Chagamba, yani inatakiwa chuma 3 4 afu na mpira ambao Chagamba, yani kuanzia dakika kwanza mpaka 90 wale Mlandege wanapata tabu tu.
Haujawahi kutokea. Miraji, nimegundua kuna faida kubwa sana ya kupata goli mapema zaidi. Yaani kuna faida kubwa.
Chagamba sio goli mapema zaidi, kuna faida kubwa kwenye kutumia nafasi kwa kila aina ya mchezo. Kwenye kutumia nafasi kwa kila aina ya mchezo, Chagamba inaongeza hali ya kujiamini, na ukitaka kuamini, angalia game ilivyorudi kipindi cha pili.
Kabla ya kipindi cha pili, goli la pili Miraji.
Goli la pili Chagamba, sasa lile goli la pili sasa pale mimi ndo naenda kumlaumu sasa Yoro.
Yoro Diaby.
Pale Yoro Diaby sasa mimi ndo namlaumu kwa sababu Yoro Diaby ile pasi aliyopiga Chagamba ina umbali ya kumiliki takriban wachezaji wawili.
Pale kati pale. Pale kati ilipopigwa.
Lakini tofauti na pasi aliyopiga James Akaminko kwa Faisal. Faisal hakuwa mbali. Faisal hakuwa mbali.
Hakuwa mbali. Ila Yoro alijaribu kupiga mbali.
Na ukitaka kuamini kama ule umbali ulikuwa mkubwa, angalia Yanga alivyonyang'anya ule mpira. Umeona mtu wa kwanza alionyang'anya mpira, umeona alinyang'anya ule mpira Asinki. Asinki alivyonyang'anya mpira akaupeleka kwa nani? Akaupeleka kwa Pacome. Pacome akaupeleka kwa Max. Max anaenda kupeleka kwa Prince Dube.
Prince Dube.
Dube anaenda kupiga pasi ya ukatili. Yaani kutokana na nini?
Akamalizia hapo.
Kutokana na ule umbali. Ingekuwa karibu ungekuta pasi moja au pasi mbili. Lakini kutokana na ule umbali, umeona, kuhakikisha tunaenda salama lazima tuweke katika zile sehemu zilizokuwa salama.
Zilitembea pasi nne.
Umeona, tusilazimishe sehemu ambayo sio salama. Sasa Chagamba kile kitu Yanga walikifanyia mazoezi. Tunapopola mpira Azam lazima utakuwa na idadi ndogo kwa sababu hawa wanatoka na wakishatoka wengi wanakuwa kati.
Washatoka taratibu taratibu.
Wakishakuwa kati na hawa mafulbeki wao wa pembeni wanasubiri wasogee ili mpira utoke kati uende pembeni, na hao wakishaupata waangalie. Umeona nani katanua uwanja zaidi, wapeleke riziki kama kwa Idinado au wanaangalia ndani yupo nani au kwa Gift Kitambala bora wapeleke.
Ndio.
Sasa hao lazima watafinya kati. Sisi kati tuwe wengi. Tukimiliki mpira tunatakiwa tutoke kwa spidi hata kama tukiwa wachache. Goli ya kwanza Yanga anafunga mzee wangu. Yanga wapo watu watatu.
Watatu peke yake pale mbele.
Umeona? Prince Dube ndio yupo mbele, lakini ukiangalia hapa nyuma kuna Allan Okello, hapa kuna Max Nzengeli. Umeona? Allan Okello anaenda kupiga pasi kama Robinho, zile pasi anapiga Robinho wa Man City.
Imefanya hivi. Imepitisha katikati.
Chagamba dogo janja umemshuhudia Robinho wa Man City anatoka Real Madrid.
Robinho mimi sijamshuhudia sana.
Nenda kamrudie mechi Robinho mechi yake ya kwanza anacheza Chelsea, Chelsea anacheza na Man City hiyo. Ingawa Man City anapoteza ule mchezo, nenda kamwangalie Robinho na pasi zake za ukatili.
Ndio ilipigwa na Allan Okello.
Nenda kamuulizia Ashley Cole alifanywa nini na Robinho, ndio ile pasi anapiga Allan Okello. Yaani Allan Okello anapiga ile pasi unaweza kusema kama anatenga na mkono. Alafu ile pasi ukitaka kuangalia anavyopiga Allan Okello uangalii mpira, anaangalia juu anatoka nani.
Nani nampa?
Yaani juu anatoka nani? Hapa sawa nimeweka salama. Huyu Dube anaweka juu au anafunga moja kwa moja, afu Allan Okello anasogea, anasubiri kama kipa atacheza afu akamalizie. Oya baba, ile pasi anapopiga Allan Okello ule mpira ulipokuwa unatembea.
Ile goli
Chagamba sikufichi mimi nakwambia. Allan Okello hapa ndani hatumdai.
Kwa hapa ndani. Ada hivi.
Hatumdai, hatumdai.
Ada hivi kabisa.
Hapa ndani hatumdai Chagamba.
Lakini Miraji mimi naona kama goli la kwanza kama Azam limewauma. Au wewe umeona limewauma lini?
Azam walipofunga goli la kwanza walipanic ingawa hawajatoka kwenye shape yao.
Ila walipanic.
Na ukitaka kuamini kama walipaniki, angalia jinsi walivyokuwa wanashambulia.
Alafu walikuwa na force.
Yanga walichokifanya.
Na wana force warudishe muda huo huo.
Oya, mimi nakwambia nikwambie kitu kimoja Chagamba, mpira ni mchezo wa hesabu sana. Yanga walijua wamepaniki.
Ndio.
Sisi tukiendelea kushambulia tunaweza na sisi tukapaniki tukaruhusu magoli ambayo umeona kutokana na hasira zetu. Yanga walichokifanya wakawaachia Azam wacheze.
Achezeni kwanza.
Chezeni. Azam wakanashambulia bila mpango.
Wanapiga.
Wanapiga tu mara Diarra. Yaani wanapiga piga tu hata haijulikani wanashambulia kwa staili gani. Si ndio? Yanga kwa wanavizia pale pale kwenye makosa yao.
Warudie tena.
Umeona Diaby anaenda kupiga pasi ambayo ilitakiwa ipite kwa watu wawili au mmoja. Yaani ipite wa kwanza afu wa kwanza ndo apeleke wa pili. Umeona?
Yeye akataka mvute wa kwanza aipeleke kwa mtu wa pili.
Na ukija kuangalia ile pasi alikuwa anaipeleka kwa Himid Mao. Himid Mao kashafuka dimba la kati.
Hayupo.
Hayupo. Ile pasi itembee kwa umbali mrefu.
Wewe unataka uforce iende.
Na ukiangalia yeye ni beki wa kati anashindwa kuangalia nyuma kuna idadi ya watu wangapi. Na anashindwa kuangalia huu mpira nikipoteza Yanga watanishambulia kwa watu wangapi, kwa sababu wale watu wa mbele wewe unawaona ambao wameenda kuziba nafasi.
Kwamba nikiupoteza huku tuko wangapi? Kwa hesabu inakuonyesha
Ya ile sababu inakuonyesha hawa mbele wapo watatu wameenda kuziba nafasi, mimi nisipitishe mpira. Huu mpira ukiwavuka yule ataipokea atakuja nao na hao watatu watakuwa wanne. Wakishakuwa wanne sisi tupo watu wangapi? Yale mahesabu Chagamba unatakiwa uwe nayo kama hujapiga ile pasi.
tutawakaba hawa. Lakini Miraji mimi
Sasa ile pasi ndio unatakiwa umlaumu sasa Yoro Diaby, kwa sababu ile pasi kapiga kwenye umbali mrefu, alafu yule mtu ambaye alienda kumpa mpira tayari goli lake kashalipa mgongo, anakuja kustukia Yanga ashanyang'anya mali. Umeona anaanza safari, umeona tayari Azam, umeona wana idadi ndogo na Yanga wana idadi ndogo kwenye kushambulia, lakini Chagamba wale watu ambao wanaozuia kwenye kukimbia na watu ambao wanakuja na mpira wanashambulia kwenye kukimbia, Chagamba wanaokuja na mpira ndio wenye nguvu.
wanao wao sasa wanakuja na mpira wenye nguvu, ndio wanaokuja na mpira, wana nguvu hata kama wawili, kwa sababu nyewe kwanza afa kaiweka tena hapa, rudia tena,
Angalia utulivu aliofanya Prince Dube. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Nyinyi mlilia kwa kuondoka Dube kwa sababu mlikuwa mnaujua ubora wake, ndio ule sasa.
ndio anakuonyesheni, anakurudishieni.
Ndio ule. Na mimi nimefurahi Dube alivyoshangilia.
Umefurahi kwa nini?
Sio alitaka kumharibia ugali.
Lakini Miraji
Wewe unapofikiri ingekuwa kwa kheri, ingekuwa kwa kheri Dube angefanya hivi tu pale.
ndio Anaonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe kakuja.
Lakini kutokana Wewe kuna mechi takriban 7 8.
Yeye mwenyewe kakuja.
Watu wakaenda kuchomoa msumari Lamu.
Lamu.
Lamu msumari wa Dube.
Kenya.
Sasa kwa mafundi huko ndio umeenda kuchomolewa.
Mchezo.
Kuchanganisha kidogo na Komoro afu Zanzibar kwa mbali. Ule msumari ndio kavuka, ndio Dube akanafanya hivi. Ulitoka pale.
Miraji, goli la Faisal.
Ndio maana akashangilia afu akaenda kuonesha, Mungu leo unanilipia.
Hapa
Hapa hapa duniani Mwenyezi Mungu umeongea kwenye vitabu vyako. Kheri utalipa hapa hapa, shari utalipa hapa hapa.
Miraji, mimi goli ambalo limenifurahisha ni la kwanza na la mwisho la mchezo.
La Faisal. Unajua Chagamba, nikwambie kitu kimoja. Umemwona yule Gift Kitambala Bola?
Ndio.
Yule Chagamba ana useka wa kizamani mno.
Kivipi?
Ule seka
Kakweke koka
hapo wapi?
Kazi mnene.
Yule mwamba. Sawa. Huwezi jua mbele nini kitatokea.
Kitambala Bola. Mimi namkubali sana.
Lakini mimi sikufichi Chagamba. Useka ule ndio sisi tulikuwa naye. Fred Michael Kobla.
Kobla.
Ndio ule. Mimi sikufichi. Chagamba hata kama atafunga goli 30.
Ndio.
Mimi style ya Gift Kitambala Bola au Fred funga funga, mimi masteka wale wanivutiagi.
Wewe upende.
Wanivutii.
Hawana vitu vingi.
Mimi striker napenda kama Prince Dube, Emmanuel Okwi, John Bocco, sijui unanielewa, Meddie Kagere. Yaani maseka watulize moja, wana assist wanafunga. Lakini Gift Kitambala Bola, Faisal alijua kabisa mimi nisogee pale ule mpira ufiki. Si anamjua, si anafanya naye mazoezi ule mpira.
Kama hata tusogee tu.
Aliukosa.
Hii chuma hii haitafika.
Na ule uzito kageuka na lile guu unaambiwa kama konga la tembo, unaambiwa kagusa lile zito lile.
Akapita nayo.
Fei ndio kaikuta kidagaa na Fei alijua kabisa mimi nisogee kwenye riziki pale mimi nafunga.
Ile kauli yako unaosema kaa kwenye riziki.
Wewe kaa kwenye riziki na angalia Fei alivyofanya, hakutaka kutuliza wala hakutaka kuleta mambo mengi.
Ndio utakuja.
Na alijua kabisa Diarra anakuja hapa.
Ilivyo, Diarra Lakini Miraji, kuna jambo moja umelizungumza na mimi nimeligundua. Watazame Young African wakiwa wanacheza na mpinzani yoyote. Usijaribu kupiga pasi ndefu ambayo huna uhakika itafika. Kwa sababu gani? Unakumbuka dabi mnaicheza? Fuatilia Simba walivyocheza, walikuwa hawataki mchezo.
Chagamba, hata kipindi cha pili.
Ndio.
Hata kipindi cha pili. Hivyo hivyo Azam waliondoka. Umeona? Wakaona kabisa Yanga tunaweza kipindi hiko kabla Azam hajapata goli, walitakiwa kupigwa goli la tatu.
Goli moja. Ndio.
Umeona? Ila Depo alishindwa kufanya utulivu.
Ndio.
Pasi alipiga Mudathiri yao.
Ndio. Ndio.
Yanga walipula mpira kati. Piga pasi ya kwanza, pasi ya pili kwa Mudathiri haya, piga pasi ya tatu kwa Depo, kashindwa kufanya utulivu. Lilikuwa goli lile.
Lilikuwa ni goli.
Yaani walikuwa na makosa mengi sana. Makosa mengi sana. Lakini ilikuja kuwasaidia kidogo alivyoingia Sergio Kanuti.
Ndio.
Na Yanga wameona kabisa Azam lazima kipindi cha pili tuwaheshimu, tuangalie plani yao inakuwaje. Umeona, na huu msingi sisi tuliopata tunaulinda, ila wakifanya makosa tutawadhibu. Mpira ndo vile Chagamba. Yanga wakaenda kulinda. Lakini kuna kitu kimoja Yanga vile vile walifanya cha hatari. Mimi siwezi kufanya kile kitu.
Kipi hicho?
Mimi haiwezekani ndani ya dakika 60 au 65 au 70 ni watoe wachezaji watatu ambao walikuwa wanaleta uhai mbele. Mimi Chagamba labda naweza nikatoa mmoja.
Hilo nililiona.
Lakini hauwezi ukamtoa Allan Okello, ukamtoa Pacome, ukamtoa Dube. Alafu kawaingiza wachezaji ambao, si ndio?
Kiwango chao.
Kiwango chao bado wanahitaji michezo ambayo ya mfululizo mpaka kwenda kuwapa ile mechi.
Na Azam. Ndio.
Kwa sababu Depo katoka majeruhi.
Ndio.
Tumemwona mechi ile kaingia, si ndio?
Ndio.
Jana kaingia, lakini ukija kuangalia Chagamba bado hajawa kwenye ufiti, si ndio? Unamuingiza Shehani, si ndio? Lakini angalia Shehani unavyomuingiza, plani ya Azam ni nini?
Kipindi hicho unafanya
Shehani unavyomuingiza anaenda kutoa msaada gani? Sijui unanielewa? Shehani sasa hivi kashaingia, umeona ile sumu ya kutaka kushambulia kuliko kuzuia.
Kulinda timu inaongoza.
Kwa sababu ile ladha ya kufunga ishamuingia, anapenda kupiga na kweli ana huo mwendelezo, lakini zile mechi zenye pressure mimi siwezi kucheza ile kamari. Kama sabu naweza kufanya wawili, lakini lazima nimwache mtu mmoja. Umeona Azam atakuwa naye makini, si ndio? Na huyu anaweza kuamua mechi.
Ndio.
Kama nitamtoa Allan Okello na Prince Dube, lakini Pacome lazima nimwache mpaka dakika 80 au 90.
Bado wewe kaa unasumbua.
Weka.
Linaweza likatokea lolote.
Kwa sababu unavyomuingiza Mudathiri haya, si ndio? Huyu Mudathiri haya anavyocheza na watu watatu, si ndio? Anakuwa kwenye kiwango bora sana, maana yake anapocheza na Maxi, anapocheza na Duke, anapocheza na Pacome, anakuwa kwenye kiwango bora sana. Pale ukimchomekea hata Shehani unamuona, lakini Shehani unapoenda kumuingiza na watu ambao wanatafuta ufiti wao, alafu mechi ishainama. Chagamba mimi sikufichi, ile mechi jana Yanga akipoteza, Azam wangechomoa goli mbili. Haki lillahi, mimi nakwambia yule kocha wa Yanga safari ingekuwa kule kule Pedro.
Hii Wangemalizana naye.
Kule kule yule Pedro. Kule kule wangemalizana naye. Kwa sababu ile kamari mimi sikufichi, angalia hata jukwani. Watu wa Yanga walikuwa wanalalamika ile kamari.
Lakini Miraji, mimi na jambo moja nataka nikufahamishe. Nimeliona jana nikakumbuka kuna kauli moja ulizungumza ukasema ya kwamba mechi yote ambayo Simba na Azam wanatangulia kupoteza ama wataisare, hilo kosa Yanga alirudi. Mechi zote ambazo Yanga huwa anazipoteza au kusare ndo anakuwa wa kwanza.
Arudi.
Wachezaji waliokusumbueni ninyi.
Ile Mzizima Dabi pale Azam Complex jana hawajawika hata huyu.
Chagamba, unajua unashindwa kuelewa. Unashindwa kuelewa Chagamba.
Ndio.
Chagamba, unapopata nafasi, unapotumia mapema. Chagamba, mchezo lazima ubadilike.
Ndio.
Yaani Yanga angewaruhusu Azam mpaka kipindi cha kwanza au dakika 30 bila bila, ile mechi ilikuwa inawapalia.
Ilikuwa ngumu.
Sio, unaelewa?
Wakasema mapema hii.
Kitu alichokifanya Yanga Chagamba, kile kitu sio cha bahati mbaya.
Yaani Miraji mimi
Yaani wamejua kabisa hawa lazima watakuja kwa staili hii. Sisi tukipola mipira tusisubiri, yani hakuna kumsubiri mtu, hata ukiwa peke yako we amsha.
nami nimegundua kitu kimoja Miraji, Azam ni ile ile mliocheza nayo. Kwa sababu hata
Naona kwa sababu wamejua kabisa sisi tukiondoka hawa watakuwa na idadi ndogo ya kuzuia. Chagamba, magoli waliofunga Azam, si ndio? Magoli waliofunga Yanga mbele ya Azam. Yanga walikuwa na idadi ndogo ya kushambulia na Azam walikuwa na idadi ndogo ya kuzuia, kwa sababu Azam magoli yote hawakuwa takriban 6 au 5 nyuma, ingawa walikuwa wanahitaji kupoteza mpira pale kati, wawe na idadi wengi ya kuzuia, lakini kutokana na spidi ya Yanga ndio maana walikuwa watu wachache.
ndio. Ndio.
Lakini Yanga angekuwa anaondoka ile pasi na msubiri sio Maxi Duke aguse. Chagamba, Azam wanamsubiri nani kwenye kuzuia?
Kuna vitu viwili vya haraka haraka Miraji hapa nitaka niviseme. Wakati mnacheza nyie, Idi Nado alikuwa wa moto.
Ndio.
Akaminko ndo aliwasumbua kupita kiasi, uliwaona jana.
Ni kweli mechi zote mbili.
Maana yake ni kwamba Yanga ndio.
Mechi ya kwanza alivyoingia Sabu na Saduni walienda kuimaliza mechi. Mechi ya pili alianza baada ya sisi kupoteza nafasi, Azam alishika mchezo kipindi cha kwanza.
Akasumbua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yanga waliwawekea umakini sana wale wachezaji kwa sababu walijua mechi kubwa wanaziweza. Cha pili, Azam ilifungwa jana goli dakika 4. Ndio Azam iliyotakiwa kufungwa na ninyi sekunde 40.
Umeona eh? Sisi tukashindwa kutumia nafasi.
Yaani ni ile ile. Nyie mlitakiwa mpate dakika 40, sekunde 40.
Unajua Chagamba, sisi tungepata lile goli la mapema la Selemani Mwalimu. Mimi sikufichi. Huyu James Akaminko ungemuona kuna baadhi ya matukio. Umeona, na hayo matukio yasingekuwa ya muendelezo.
Sababu jana alianza kucheza kwa pressure baada ya goli.
Ndio kitu alichokifanya Yanga, kwa sababu Chagamba, hata ile mechi ambayo tuliocheza sisi na Azam, James Akaminko hakuwaka kwenye dakika za mapema. Aliwaka kuanzia dakika 15 baada ya kuona Simba washapoteza nafasi. Umeona, sasa inabidi sisi sasa tuwaforce na sisi tutengeneze nafasi.
Ndio.
Sasa Yanga walichukulia ile nafasi au walichukulia lile funzo, huyu kabla hajawaka tumpe pressure.
Ndio.
Sasa Chagamba, kabla hujawaka ushatoa chuma mbili, kinachotokea nini?
Unakuja kuwaka na pressure.
Kinachotokea nini? Ndio kitu alichokifanya Yanga, lakini ule mchezo ungefika takriban dakika 20 Yanga hajapata goli na zile nafasi wamepoteza.
Unawaka na pressure.
Mimi nakwambia Chagamba, utulivu wa James Akaminko ungeuona, utulivu wa Himid Mao ungeuona, utulivu wa Idi Nado ungeuona.
Ungeonekana.
Sasa wewe Chagamba, jana unamlaumu Idi Nado kwa kitu gani? Idi Nado anapenda kucheza kwenye mapana ya uwanja.
Riziki haziji.
Idi Nado anapenda timu icheze kwenye spidi.
Na riziki haziji.
Sasa anafanyaje Idi Nado?
Nafanyaje? Kweli kabisa. Hata striker wangu
Ndio amekuwa kama konda vile anaita abiria.
inakuwaje?
Kariakoo. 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 Lakini mwenye shughuli yake hata apigi kelele.
Hata striker wangu umemlaumu tu leo lakini hajapata riziki.
Kila Nani? Nani?
Je, kitambala bora?
Hamna shughuli mle. Na mimi nishai kukwambiaga, yule atusubiri sisi. Atusukume sukume, sio kwa yule Ibrahim Bacca. Yule sio kwa yule Ibrahim Bacca.
Sukume sukume nyie tu.
Nakwambia ukweli, sio kwa yule Ibrahim Bacca. Tuwaombee dua Yanga na Azam. Michezo inayofuata CRDB washinde wakakutane tena, afu ndo utaniamini. Sio nakutana?
Yaani kwamba isionekane kama ile alibahatishwa.
Sio nakutana, afu utaona.
Ndio.
Tena huko ndo Yanga hataki masiala kabisa huko.
Nyumbani kwake kule.
Wewe soma muungano wa mapinduzi.
Kule unbeaten mwaka wa 3.
Wewe huko wewe. Mimi nakwambia katika kocha ambaye kachagua kujivunjia heshima yake hapa ndani, Ibenge.
Kachagua kujivunjia.
Kujivunjia heshima yake hapa ndani Ibenge, meza hii kauli yangu.
Kwa nini? Kwa nini?
Hapa ndani kwa hawa Simba na Yanga. Utapomuonea huyu, huyu atakuonea wewe. Yaani wewe utapomuonea huyu, huyu si unamuonea, Suluhu umemfunga lakini sio huyu.
Ngoja bwana. Miraji leo natamani upite.
Si unaelewa? Na huyu ndo anakuvunjia malengo yako yote. Sasa Chagamba, unapokaa na Ibenge, si ndio? Miaka mitatu minne ligi ya ndani hajafanya chochote. Si ndio? Wewe unataka kuniambia kaitunza heshima yake?
Hajaitunza.
Zaidi ya kufanya nini?
Ile sifa ambayo tunatamani tuione, atakuwa kaipoteza.
Zaidi ya kufanya nini? Zaidi ya kufanya nini? Sasa ndo kwa mara ya kwanza Ibenge anafundisha mpira. Kwa sababu Ibenge Berkane katawala. Umeona? Maana yake Morocco katawala. Umeona? Kafanya vizuri sana. Umeona?
Kaenda Sudani, Kongo ndo sisemi.
Ukienda Sudani kafanya vizuri. Kongo sasa hapa.
Ndo nataka mumfukuzishe kazi.
Mimi nakwambia hapa asubiri kadari ya Mungu.
Miraji unatamani upite ipatikane da.
Labda hawa majiant wawili wakae chini, tumpe dogo. Unasemaje? Na usimwamini, kuna mmoja ukimwona kijicho anafanya hivi, tumpe dogo, kama anakifinya anakusubiri wewe utoke ya kazi, akapige dogo.
Hayuko tayari. Hayuko tayari kutoa. Miraji
Na yule Ibenge na yale mambo ya kusema Ibenge atabiriki yale si amemuingia.
yamemuingia, ndio maana vikosi vyake pia.
Ndio maana Fofana kai kile kitu kimemuingia, usiwaletee wale tuletee sisi. Usiwaletee wale tuletee sisi. Sasa Chagamba, pira lile Kwa ubora yule Azam ndo alitakiwa achukue lungu 4 ndo kala mbili na mpira mwingi umeuona.
Ndio. Ndio.
Ingawa kipindi cha pili kajipapatua papatua kidogo, kuna ladha kaileta. Haya, huyo Mbeya City. Kwa sababu Mbeya City kaekewa ujue Pacome. Mbeya City kaekewa Dube ujue. Kaekewa Alani Okello ujue. Sababu unajua kuna baadhi ya vitu unajua kaa fikiria ujue.
Kabla hujalaumu.
Yaani kama hujalaumu.
Unataka umzuie? Yaani Mbeya City ukamzuie Dube, Pacome, Alani Okello.
Wewe chukua ule Chukulia ule Duke Abuye, Max Nzengeli.
Wewe.
Unajua wamewekewa Mbeya City hao.
Wamewekewa wote. Full mkoko.
Wamewekewa ujue. Sasa chukulia ile.
Aone huruma.
Afu kwa Shabalala, sio Chadrack Boka. Bora kidogo jana Azam.
Ila Miraji umenikumbusha. Boka pale kwa Shabalala.
Alafu mimi nakwambia kitu kimoja, kadi anazochukua Boka, Shabalala hawezi kuchukua kadi kama
Hawezi kuchukua za vile. Alafu mimi nakwambia yule atatundika yule.
Mimi nakwambia Chagamba.
Yule atatundika.
Kadi ile anazochukua Chadrack Boka, Shabalala achukue kadi ile.
Alafu na ule uigizaji.
Shabalala bora acheze faulo. Lakini yeye ni unajua Shabalala ana nidhamu sana. Shabalala kama unavyomuona Kapombe.
Hata ukabaji.
Kama unavyomuona Kapombe. Yaani ingawa wana mamlaka kwa sababu Kapombe ni kapteni. Shabalala ni kapteni, ingawa Yanga sio kapteni, lakini anayo yale mamlaka kapteni. Anaposogea, si ndio? Refa anapotoa adhabu yake labda faulo au kakupa kadi, huwezi ukakuta anatia neno au mpira kaufanya kitu chochote.
Au kakupa panic ile.
Sasa yule Chadrack Boka anaenda kuitafuta kadi, alafu yeye ni beki wa pembeni. Haya, Idi Nado angewaka, angekuja mara mbili, unategemea nini?
Miraji. Miraji, kuna upambanaji wa kuomba namba.
Ndio maana jana Mohamed Damaro alivyochukua kadi ya njano tu kocha akaona huu finali naweza nikamkosa huyu.
Miraji.
Njoo.
Miraji. Kuna upambanaji wa namba, lazima uonyeshe kitu cha ziada. Kufoka foka hivi. Umuonyeshe kocha kama mimi nafoka.
Yule hajafoka. Umeona yule aliutupa mpira kwa dharau.
Sasa si ndio hayo?
Sasa ile sio nidhamu. Alafu kwa fullback unajua Chagamba unapocheza beki yoyote. Umeona kadi zile inabidi Chagamba uepuke nazo.
Uwe nazo makini.
Kwa sababu Chagamba utachukua kadi ile ya kijinga. Kwani ile kadi ya Valentine Noma ilikuwaje? Kadi ya kwanza si alichelewesha mpira.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo,
Si ndio? Ya pili kalazimishwa faulo.
Mwisho wa siku akatoka moja kwa moja.
Si ndio? Chagamba unaweza kuja kulazimishwa faulo. Watu wakaenda kukulaumu kwa kadi ya kwanza. Sawa, ya pili tunajua kwenye ukabaji wako.
Kweli.
Hatukatai mtu alikuwa anaenda kufunga.
Ndio, lakini ile ya kwanza ilikuwaje?
Ile ya kwanza ilikuwaje?
Ndio.
Hauna nidhamu, utakaa benchi.
Miraji, unatamani dabi Zanzibar? Mko tayari? Mko tayari?
Sasa Chagamba, Yanga kashatuma salamu. Wewe unamkimbiaje? Na Chagamba sisi tukimkimbia Mlandege manake atakuwa anatufunga hii mara tatu mfululizo. Dharau. Ndio maana nafika hatua nakwambia haiwezekani mtu chumba chako unaishi na mkeo.
Chumba cha mke wako, unagonga mlango.
Au chumba Sababu chumba cha, yani chumba chako wewe unaishi na mke wako kwa sababu Chumba mamlaka yako wewe bwana.
Unagongaje mlango? Ndio, alafu unagonga mlango.
Unagongaje sasa?
Wakati ndani kuna mkeo.
Sasa zile dharau kwa tafsiri ya haraka maana sisi ni wanawake.
Ila yule naye yule.
Yaani wale watakiwa leo wapangiwe booster. Yaani booster kama tunacheza dabi.
Piga goli 5 hivi.
Booster. Tia Brahmani Shishi Kagawa chini, finya Yusuf Kagoma, finya Yusuf Kibabage, finya huku mwanangu Shomari Kapombe. Tia Tule, tia Lucien Deloki.
Alafu mpige mbali.
Nyuma pale niekee mwanangu Kobisi. Pale mbele pale usiulize tia Chama, yani wewe vuruga vuruga tu. Tia Elie Mpanzu.
Kobisi ndo nani?
Sikasali. Nyuma ya kamera.
Umenichanganya.
Ramazani Micharazo.
Ewe umenichanganya. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.